Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa kwa Mange Kimambi watu wengi sana wameweza kumpinga kutokana na hii taarifa ambayo kaweza kuileta ya kwamba eti Jembe ni Jembe anamroga no, Harmonize anamroga Jembe ni Jembe. Anasema by the way ni shabiki ambaye ameleta taarifa kwa Mange Kimambi, Mange Kimambi naye akaja kuiweka, so watu wanamwambia Mange Kimambi hata ku reason tu huwezi. So hapa hivi huyu shabiki anasema kwamba Mange, nimefurahi sana umeleta topic ya Harmonize pamoja na Jembe ni Jembe. Anasema kwamba dada, kuna kitu Harmonize anamfanyia Jembe sio bure, anamroga dada Mange. Pesa ya Jembe ni Jembe yote inaishia kwa Harmonize, hata kama ndo investment, ila sio hivi jamani. Harmonize lazima atakuwa anamroga Jembe ni Jembe dada. Anasema Mange Kimambi, huyu Jembe ni Jembe na Jembe redio yake Mwanza ambayo ni Jembe FM. Anasema kwamba sasa dada kwa miezi mitatu anapokea mshahara mmoja tena nusu na sio full. Anasema ile Jembe Beach hakuna kipindi ilihiti sana, lakini sasa hivi imekufa dada. Anasema hakuna hata bia ya 2000 pale. Anasema pesa zote anazipeleka kujenga image ya Harmonize. Anasema haya magari yote marenji yote mawili ni ya Jembe ni Jembe. Tena ile ya black ilikuwa ni ya girlfriend wake Jembe. Kila kitu ni cha Jembe ni Jembe dada. Hiyo juzi alivyoenda kuperform Katari hawakumpa tiketi za business class, walimpa regular class. Anasema kwamba tena ya kwake tu moja. Anasema Jembe ni Jembe ndo akalipia tiketi mbili za business class. Anafanya issue kama hizo huku wafanyakazi wake hawalipi mishahara. Huyo si kurogwa jamani huko. Anasema kwamba huyu sio mzima kabisa. Anasema kwamba anachotaka Harmonize ndo anafanya Jembe ni Jembe. Ile performance ya Katari Harmonize alilipwa dola 5,000. Anasema matumizi anasema kwamba hivi majuzi kuna mtangazaji alifariki wa pale Jembe Radio anaitwa Jimmy. Anasema kwamba nilipenyezewa na mtu wa karibu sana na Jembe FM. Anasema kwamba kuwa jamaa alikuwa ni mgonjwa sana, lakini alikuwa anafanya hivyo hivyo kazi. Ndio siku moja akaja akazidiwa kisha akafariki. Anasema ila walisema amefia hospitali, lakini huyo mtu alikuwepo, huyo mtu aliyekuwepo na marehemu alisema hakufia hospitali. Walimfikisha hospitalini tayari alikuwa ameshafariki. Msibani mashofu kibao. Anasema kumbe marehemu alikosa hela za kufanya matibabu mazuri. Kifupi, Jembe ni Jembe ni mzuri kwa Harmonize tu, ila si kwa wafanyakazi wake. Unaona bwana make anasema kwamba na jana nimemwona Jembe ni Jembe na V8 yake pale Mbezi, akatuma video. Sasa comment za watu zimemkataa sana Mange Kimambi, ambapo watu wanasema Mange Kimambi ameshindwa hata kureason tu. Huyu hapa anasema kwamba story imekaa kiex, kuna likitu huko liliwahi eti kuna likitu huko liliwahi kutoka na Jembe Jembe kimkopo. Nao wivu anamsumbua Jembe, yupo vizuri na Mkenya wake, tena wako vizuri sana jamani, leteni habari za ukweli, acheneni na hizi. Mwingine akaja akasema kwamba oh, that is not true at all. Anasema kwamba haimake sense eti show alipo dola 5,000, uongo kabisa. Tiketi tu watu wanne ni dola 4,000. Anasema with return tiketi. Anasema bado hoteli, then mtu alipo dola 5,000 kweli? Au anasema huo ni uongo. Kwa sababu kwamba serious dada, vitu vingine vitolewe na crew story. Kwamba serious dada, vitu vingine vitolewe na crew story ya Jembe ni Jembe, story ya Jembe Beach. Tuulizwe wakazi wa Mwanza na tuliokuwa tunaenda kula bata pale. In short, Jembe ilifungiwa kabla hata Harmonize kuwa Konde. Anasema kwamba kipindi hicho ni kibaraka wa Sadala na alifungiwa kwa sababu maji yalijaa kupita kiasi na kupelekea kuwa hatarishi. Wala msingizie Harmonize. Anasema wa watu Harmonize in short, kwamba in short not Harmonize. Anasema kwamba in short I'm not Harmonize fans. Anasema kwamba but kwa hili mpumzisheni jamani mtoto wa watu.
Kwa sababu kwamba tatizo mleta habari hajafanya utafiti kujua ni kwa nini inakuwa hivi. Yeye anakimbilia kuchawi tu. Anasema kwamba anajua Harmonize anamuingizia bei gani Jembe. Wewe unadhani ni kwa nini Kusaga anaweka mahela mengi kwa Diamond Platnumz? It because fedha anayoingiza ni kubwa zaidi ya ile anayoinvest. Na kwa Hamo Jembe ni Jembe ni hivyo hivyo. So relax. Mwingine akaja akasema, yani wewe uliyeleta habari mpumbavu kweli wewe. Hivi ujasiri wa kusema Harmonize ukamjumuisha na mama yake, kwa sababu pia amesema eti mama yake pia ndo anashirikiana na Harmonize kumroga Jembe ni Jembe. Anasema kuwa anamroga, hiyo hofu, hata hofu huoni aibu hata. Anasema kwamba wewe ndo unawapelekaga kwa mganga au wewe ndo mganga. Anasema njaa itakuua pumbavu wewe. Anasema kwamba stori zako za kutunga hadi kifo, kwamba anasema kwamba hizi stori zako za kutunga zitakutesa mpaka kifo. Sasa Harmonize ndo kasababisha afe huyo mfanyakazi wa Jembe Radio. Anasema mijitu mingine ipoje jamani, sijui Mange Kimambi, habari zingine watu wanakupa wapate tu ugali. Mwingine akaja akasema dada ana roho mbaya na wivu, so ulitaka upate wewe. Anasema kitu si kwamba kitu si vyako. Anasema kazi kujua vya watu. Anasema kwamba kuroga umejuaje kama wewe urogi? Anasema kila mti na mbuyu wake, wacha kulinga, acha kilanga koma. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hii mambo akipuuzi sana, mwandishi ana shida na akakosa elimu. Kwa anasema kwamba hapa lazima kuna faida na hasara. Na humo ndani lazima utapata collateral damages. Anasema hakuna uchawi wala ushirikina. Mwingine akaja akasema kwamba kama anayerogwa katulia, mtoa habari kinakuuma nini? Anasema kwamba kwa hiyo huyu Jembe ni Jembe hana familia, hawaoni kama karogwa. Hebu punguza makasiriko, pumbavu moja wewe. Wamekataa kweli kweli watu hapa. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huu ni upuuzi Mange. Kuna mtu mkubwa hakuna mtu mkubwa anakosa sapoti, hata hao kina Majizo, Diamond Platnumz na wengine maarufu wenye pesa wana sapoti kubwa tu ya watu nyuma pazia. Hakuna anayefanya mavitu makubwa bila kuwa na sapoti. Na ukiwa na sapoti, kinachopatikana huwezi kula peke yako, lazima mgawane. Mimi hata sioni cha ajabu hapo kwa Harmonize, maana hata hiyo kukubalika kwa Jembe ni Jembe awe mtu anayekusapoti sio kitu kidogo. Labda kama za ndani kabisa ni kuwa Jembe ni Jembe huwa na skendo. Akasema kwamba lakini huyu mtoa habari nina uhakika atakuwa ni Jembe mwenyewe, maana anaona wivu sababu sasa hivi Harmonize yupo Bennett sana na Kajala Masanja. Ya mwingine akaja akasema kwamba akasema kwamba wewe utakuwa ni mfanyakazi wa Jembe Radio au adui wa Konde Boy au mchepuko wa nani, wa daktari wetu. Anasema kwenda huko njaa itakuwa wewe. Asante Mange Kimambi kwa kumpa 5,000. Mleta makasiriko ya hovyo hapa. Tayari kweli kweli.